Lulu amezua gumzo katika mitandao kupelekea watu kuibua maswali mengi sana na wengine kumtukana matusi mazito. Hii ni baada ya kudai kwamba hakuwahi kutamani kuolewa na mwanaume ambaye tayari alikwisha zaa watoto na wanawake wengine kabla ya kuingia katika mahusiano na yeye. Na sababu kubwa ambayo ilikuwa ikimpelekea yeye kutokutamani kuolewa na mwanaume huyo ni kuhisi kwamba kutakuwa bado kuna yale mawasiliano na usumbufu kutoka kwa wale baby mamas ambao amezaa nao watoto, au hata kama ni mama mmoja ambaye alizaa naye watoto au mtoto mmoja. Jambo ambalo limepelekea kuonekana kwamba Lulu anampiga madongo Hamisa, kwamba Hamisa kutoka kuna usumbufu ambao anaupeleka kwa Majizo mpaka umepelekea Lulu kusema kitu kama hicho. Imekuwa ni hoja kubwa ambayo imejadiliwa katika mtandao, lakini baadhi ya watu wakaanza kumshushia mvua ya matusi, wengine wakawa wanamtukana, wakasema yamekufika shingoni, tunasikia ni kweli katika ndoa yako sasa hivi mambo hayaendi vizuri, na familia ilikuwa ikimtaka Hamisa, hawakutaki wewe, sijui nini. Mambo mengi sana ambayo yameongeleka, watu wakawa wanamshushia matusi, lakini kile ambacho alikiandika Lulu na hichi ambacho kimepelekea watu kumtukana, unabaki unajiuliza ni uelewa wa watu au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, na vipi Hamisa kuingizwa katika jambo hili. Kupitia Insta story ya Elizabeth Michael Lulu, kuna mtu ambaye alikuja kumwomba ushauri. Huyu mtu alimDM Lulu, na baada ya kumDM alikuwa akijaribu kumwambia kwamba anaweza akashare na followers wake na wakaweza kumpatia ushauri. Huyu mtu alimwandikia hivi Lulu: "Hello dearest, mimi nina swali au kwa namna nyingine naomba ushauri. I have a boyfriend ambaye nilidate naye kwa miaka 2, then tukagombana kwa sababu alikuwa mkorofi sana na alikuwa akinipiga sana. Baada ya miezi 6 tukaja kurudiana. Sijui ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, it happened so fast. Tulivyorudiana akaniambia ana mtoto kazaa na mwanamke mwingine ambaye alimpa ujauzito kipindi tulivyokuwa tunagombana, na akasema kwamba ilitokea kwa haraka sana na ni vitu ambavyo alishindwa kuvizuia. Kila kitu kimetokea so fast and ninakuwa na mawazo kila siku kama ninafanya uamuzi sahihi au sielewi. Sijui nitawezaje kuishi naye. Mnawezaje jamani kuishi na wanaume wenye watoto na wanawake wengine? Maana mpaka sasa hivi sijui cha kufanya. Please, naomba nishauri kama utaweza." Huyo ni shabiki aliyemfuata Lulu kumwambia kwamba yeye alikuwa na boyfriend wake, wakadate kama miaka 2, wakaja wakaachana ndani ya miezi 6, wakaja wakarejeana. Baada ya kurejeana, boyfriend tayari ana mtoto na anasema alimpa ujauzito mwanamke kipindi wanagombana gombana. It means kwamba boyfriend alikuwa ana cheat. Basi akaomba ushauri. Sasa ile kushauri mwenzangu ndo pakazua gumzo. Sasa wakasema, oh, huyu atakuwa tu ni Lulu sijui nini. Lulu akamjibu kwamba kwa experience yangu mimi, maana ninayo, mwanaume ni mwanaume tu, awe na watoto asiwe nao, akiamua kuwa mshenzi atakuwa, na akiamua kukupenda na kukuheshimu, watoto wa mama wa watoto zake hawatazuia chochote. So kitu kikubwa cha kwanza ni mwanaume mwenyewe, yeye ndio ana nafasi kubwa ya kufanya wewe uone mambo ni magumu au uone unaweza kwenda nayo. Maana wanawake mara nyingi ndio huwaga hatukubaliani na hali ya kuachana na mtu wakati kuna mtoto, ila nimeshakutana na baadhi ambao they move on peaceful na wanaheshimu partners wa baby daddy wao, ila ni 10 katika 100. Sasa hapa ndipo ambapo walisema kwamba Lulu anamsema Hamisa na wale wazazi wenzie wa Majizo. Tunafahamu kwamba Lulu na Majizo wameoana na Majizo na watoto watatu, walikuwa tayari wawili wa kiume na mmoja wa kike ambaye alizaa na Hamisa. Kwa hiyo ikaonekana hii hapa kwamba ameshaona watu ambao wame move on, wanaheshimu mahusiano ya wazazi wenzao. Kwa mfano kama labda mtu kama Hamisa move on, aheshimu mahusiano ya Lulu na Majizo, lakini akasema ni 10 katika 100. It means kwamba ni wachache sana ambao wanaheshimu, wengi wao ni watu ambao wanapendaga kusumbua sumbua. Kwa hapa ndo watu wakasema kwamba anampiga dongo nani? Anampiga dongo Hamisa. Basi Hamisa kuna usumbufu ambao anaendeleza kwa Majizo. Hakuishia pale, Lulu akaja akaendelea kuandika kwamba mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye watoto tayari, lakini nikaja kugundua binadamu hatuko perfect, na wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndio uonekane haupo kamili. Kuna mambo mengi yanayoweza kusimama kama kilema kwenye maisha yetu. So hata hilo la kuwa na watoto kabla ya ndoa au mahusiano seriously linaweza kuwa ni kilema cha mtu, na nina uhakika hakuna anayependa, ila kuna mambo pengine unakosea, unajikuta ndo tayari lishatokea na hakuna namna unaweza kurudisha siku nyuma. Ukifikiria hivyo, jua lazima na wewe una kilema chako pia. Utajisikiaje mtu akisema hawezi kuwa na wewe kwa sababu ya kilema chako, tena pengine hata ambacho kilisababishwa bila wewe kupenda au katika mazingira ambayo unajutia. Mimi binafsi baada ya kujua hilo niliangalia mambo haya muhimu. Cha kwanza, nampenda. Kama ukimpenda mtu kuna vitu itabidi kusacrifice. Upendo ni kafara, ndugu zangu. Ndio maana hata sisi kwetu wa Kristo tunaona jinsi gani Mungu alitupenda mpaka akamtoa mwanae wa pekee kama kafara yetu. So weka hilo kichwani. Love ni sacrifice kwa namna fulani. Na hii inaweza isiwe kwenye issue ya mtoto tu, ikaja kwa namna ya tofauti kabisa. Cha msingi ni kujua kuchambua, kuna ambazo hazifai kujitoa ise, kama ukatili wa kijinsia, uchawi na mambo mengine ambayo ni negative. Akaendelea kuandika kwamba cha pili anakupenda, cha tatu anakuheshimu, cha nne ni mtu anayeweza kuwa na wewe kwa kila hali, cha tano anakusaidia kukusogeza kiakili na kimaisha, hata kama sio pesa tu, ana mchango gani kwenye kukusogeza kimaisha. Cha sita anasapoti ndoto zako, cha saba anakupa furaha, cha nane kama hakuna isee, tafuta mambo mengine ya kufanya. Hicho ndicho ambacho aliandika Lulu, alikuwa akimshauri yule mtu ambaye alimwomba ushauri. Na akuishia pale, akaenda akaendelea kuandika kwamba na kwenye hiyo hali ni mwanaume pekee anayeweza kutengeneza heshima hapo katikati, kwa sababu yeye ndio kiunganishi cha pande zote. Kama mwanaume hajielewi katika hili, my friend, akaweka zile emoji za kukimbia akimaanisha kwamba yani kama hajielewi kimbia hatari. Akuishia pale, akaja akaandika kwamba sasa hapa nimeongelea kwa yule aliyekuta mtu ana watoto, kwa ambaye analeta mtoto kipindi cha mahusiano yenu, aisee, hebu na mimi nisikilize wakulungwa. Hapa akalileta sasa kwa mashabiki zake. Sasa watu wata comment vipi, wewe utaleta experience yako, oh mimi nilikuwa na baby tukafikia hivi na hivi, akaniletea mtoto, oh nilimkuta naye and now tuko poa, maisha yanaendelea, tunaheshimiana. Comment zikawa nyingi sana, lakini watu wakawa wanasema hapana, hili ni jambo lako, umeamua tu kuja kutuhadisia kwenye mtandao. Inavyoonekana huko mambo yamekuwa magumu. Aidha ni Hamisa anayekusumbua, amekuwa akimpigia sana Baba Fantasy simu hata kama ni usiku, oh Fantasy anaumwa, oh vitu kama hivi, umeona? Ndio maana labda umekuja kulileta upate ushauri namna ambavyo watu wengine wame experience hayo maisha, wanaishije, kwa sababu limekufika hapa, limekufika shingoni. Wengine wakasema hata kama sio Hamisa, labda ni wale mama wa wale watoto ambao wa kiume wa Majizo, labda amekuwa akimsumbua Majizo. Kwa watu wakaanza kumshambulia, wengine wakawa wanamtukana, wengine wakasema kwenda huko sababu tayari umeenda kuzaa na mwanaume na kuolewa na mwanaume ambaye tayari unajua ana watoto, ulimpokonya kwa Hamisa, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hichi ambacho shabiki alikuja kumwomba ushauri Lulu na alichokijibu Lulu, unadhani Lulu alikuwa sahihi kwa alichokijibu au hawa wanaomtukana ndo wako sahihi? Sasa nataka unipe mawazo yako, kwa sababu kiukweli amewashiwa moto vibaya. Watu wanasema kwamba yani hapa tu unamsema Hamisa, ukionaga Hamisa ametulia, yani utakage kumpa pumzi mpaka uje uchokonoe sijui nini. Sasa jamani, si mtu kamwomba ushauri, afu sio mara ya kwanza, amekuwa ni mtu ambaye mtu akimDM akihisi jambo ni zito anatoa experience yake, au hata kama hajawahi kuli experience anasema jamani, mimi hili silijui, nyie ambao labda mmewahi kupatwa na jambo kama hili mnalizungumziaje? Ni kitu cha kawaida sana siku hizi kwa watu ambao ni mastaa, watu kuwafuata katika DM zao, kuwaomba ushauri ili kushare na wale followers wake, ili mtu kuweza kupata ahueni labda ya jambo lake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, lakini vile ambavyo wakulungwa wamelipokea ndio imeshindikana, ndio wakaanza kumhusisha Hamisa na maneno yakawa mengi kiasi hicho. So drop comment yako katika hichi ambacho nimekusomea alichokielezea Lulu, utupe mtazamo wako pia uko vipi.